Hi guys, karibuni tena darasani kwetu, na leo tutakuwa tuna rasta ya Superstar kutoka kampuni ya Darling. Nitakwenda kukufundisha namna sahihi ya kusuka nywele ya bobu, vitunguu vya bobu. Rasta yetu ni namba 1, rangi nyeusi kutoka kampuni ya Darling na inafahamika kama Superstar. Tutakwenda kusuka nywele yetu, twende kwa pamoja. Kwanza nywele ya mteja wetu ilikuwa haina dawa. Kumbuka ni nywele ambayo haina dawa, tutakwenda kusuka bobu. Unaweza ukasuka bobu ama vitunguu vya bobu kwenye nywele yoyote yenye dawa na isiyo na dawa. Sasa kwa kuanza, tutaanza kukata kibutu chetu. Kama hapo unavyoona tumekata kibutu chetu. Nitagawa rasta zangu katika vipande vitatu. Utagawa viwili, alafu kile utavivalisha katikati kama tunavyotaka kusuka vitunguu, then itakuwa vitatu. Upande mmoja utaviunga, vitakuwa vitatu. Then tutaanza kusuka kama video yetu inavyoonyesha hapo. Shika nywele yako, nyonga kutoka upande wa kulia kwenda kushoto. Inapita chini kutoka kulia kuja kushoto, inazunguka juu. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu utaanza kusuka. Kumbuka ni mara ya kwanza, ya pili, ya tatu utaanza kusuka ukiwa umebana nywele zako vizuri. Nywele ya mteja wako utaigawanya vipande viwili ama vitatu, inategemea na ukubwa wa kibutu chako. Kama hapo tumegawa mara mbili. Halafu utaanza kusuka kwa kugeuza, tunasema kusuka kwa nyuma. Utaanza kusuka taratibu. Sasa kwenye ususi wa bobu, ili upate bobu nzuri, hakikisha unakaza macho yako. Unaona macho tunavyosuka hapo, hakikisha unakaza macho vizuri. Unaona, ili upate bobu. Utofauti wa bobu na kitunguu cha kawaida, tunavyosuka, tunaposema macho ni hizo njia. Mnaona hizo njia ambazo tunasokota hapo. Hakikisha unazikaza vizuri. Ndivyo itakavyokwenda kutokea bobu yako nzuri. Na kitunguu cha bobu jamani, lazima chini uanze cha kunyonga ndio utapata bobu ambayo imejikunja vizuri. Kama unasuka kitunguu cha bobu ambayo unataka iwe imekaa imejikunja, chini tunaanza cha kunyonga, alafu tunakaza macho wakati wa kusuka. Kama hapo video yetu inavyoonyesha, nitakwenda kusuka kitunguu cha kwanza, alafu tutasuka kingine cha pili ili uone vizuri. Kama umekosa kuona vizuri kwenye kitunguu cha kwanza, utakwenda kurudia. Utapima urefu wako pale unapohitaji, lakini mara nyingi bobu inakuwa inazidi kidevu kidogo. Unaangalia usawa wa uso wake kwenye kidevu inazidi kwa chini kidogo, hapo bobu yako inakuwa iko tayari. Ukishamaliza utachota rasta kidogo pembeni upande mmoja. Unaona kama hapo mimi natoa kwenye upande wa kulia kidogo, halafu utaweka loki ya kwanza. Ukimaliza utaweka loki ya pili. Hizi loki kwa nini tunaweka mara mbili? Ni kwa ajili, na hii tunaongeza ya tatu, ni kwa ajili ya kuongeza ubora, nywele yako isifumuke wakati unaendelea kusuka nywele nyingine. Kwa hiyo tumeweka loki zetu tatu. Baada ya hapo tutakwenda kusuka sasa kibutu kingine cha pili. Kumbuka kama nilivyotoka kuelekeza, kata kibutu chako vizuri, andaa, hakikisha mstari wako umenyooka. Then tutakwenda kuandaa rasta zetu. Utachukua rasta zako, utagawa kama ambavyo nimeelekeza. Utagawa kwanza vipande viwili. Ukishagawa vipande viwili, kimoja utakivalisha katikati. Kile unachovalisha kidogo kinakuwa hazifanani size. Upande mmoja unakuwa mdogo, upande mmoja unakuwa mkubwa. Kwa wale ambao wamejifunza kusuka vitunguu mnaelewa. Then kwenye kuzungusha utazungusha mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu unaanza kusuka. Tunaanza kusuka vipi? Unatumia mkono wako wa kushoto kugawa ile nywele ya mteja iwe pande mbili kama hapo sisi ambavyo tumegawa. Then unaanza kusuka kinyume nyume, alafu unakaza macho yako. Kama ulikuwa unasuka bobu inakushinda, pengine uko saluni ama uko nyumbani, lakini ulikuwa ukijaribu bobu inakushinda, hii ndio namna sahihi ambayo utakwenda kusuka bobu yako na itatokea vizuri. Kama sisi leo ambavyo tumesuka. Na bobu ziko aina mbili, unaweza kusuka bobu ukaijaza ikawa nyingi, na pia unene. Kila mtu anasuka vile ambavyo anapenda. Mwingine anapenda tu ziwe size zisiwe nene sana na wala zisijae sana, lakini usukaji ni wa aina moja. Hizo nyingine ni uchaguo tu wa mtu mwenyewe atakachokichagua, lakini jinsi ya kusuka bobu ni kama hivi ambavyo nimeelekeza hapo. Kwa hiyo kama ulikuwa unapata shida, nafikiri nitakuwa nimejibu maswali yako.
Jamani, kama ni mgeni usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, pia weka button yako notification iwe on ili tukiweka video zetu uzipate kwa urahisi. Na kama unahitaji mafunzo yetu live, tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Usisite kutuambia nini ambacho ungependa tulete. Kama ninavyoendelea kusisitiza kila siku kwenye madarasa yangu, tutakwenda kukufundisha vitu vingi sana. Kwa wewe ambao uko saluni, tutakwenda kukusaidia kwa vile ambavyo huvijui, na kwa wewe ambao uko nyumbani utakwenda kupata mafundisho mengi kupitia channel hii. Kitu ambacho nakusisitiza, usisahau kushare, kulike video zetu, na pia usikae mbali na channel yetu, sababu kuna mengi mazuri yanakuja. Unaona jinsi ambavyo tumesuka. Yaani huzilazimishi kugeuka hizo nywele, zinakuwa zinakunja zenyewe. Baada ya hapo tutakwenda sasa kukata, nikuonyeshe uone jinsi ambavyo tutakata na kuchoma. Unaona jinsi ambavyo tunakata, utakata na mkasi, yenyewe tayari imeshajikunja. Ukimaliza utachukua kiberiti ama chochote ambacho utakuwa umeandaa kwa ajili ya kuchomea, na utakuwa huku chini unazichoma ili kufunga vizuri. Unaona ambavyo zinaonekana tayari bobu yako inakuwa imetokea vizuri. Ukishamaliza tu kukata zinakuwa zinajikunja na hapo bobu yako iko tayari. Tutakwenda kuona final look ambayo itakuja kuonekana kwa mrembo wetu atakapomaliza kusuka kichwa kizima. Tutaona sasa ule muonekano ambao utakuwa unaonekana. Hiyo ndio bobu yetu. Unaona jinsi ilivyo. Lakini pia kuna wengine huwa wanaacha huku chini, tunaita bobu ya kukata, inakuwa haichomwi. Lakini hiyo ni mtu mwenyewe anachagua. Utapenda kusuka bobu ya kukata chini utaiacha kama hapo tulivyoonyesha. Lakini kama utapenda ya kuchoma, muonekano wako mwishoni utakuwa kama huu hapo. Unaona jinsi ambavyo tumesuka. Sisi hatutaka kujaza sana. Mrembo wetu alisema nataka tu viwe vya size, visijae sana na visiwe vinene sana. Huo ndio ukawa muonekano wake. Unaona jinsi ambavyo alivyopendeza. Hilo ndo darasa ambalo nimewaandalia. Tukutane tena kipindi ambacho kinakuja.